Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Tuna ibada kubwa tarehe 30 ya ukombozi wa familia, na ibada hii itaambatana na meza ya Bwana.
I should ask. We have a great service on 30th of Family Revival. And this service, Holy Communion.
Kwa hiyo tunaenda kutumia damu ya Yesu Kristo kukomboa familia zetu.
We are going to use the blood of Jesus Christ to set free your family.
Haleluya. Na damu haikuja kwa wenye haki, ilikuja kwa wenye dhambi wapate kuokolewa.
And blood did not come to those who are righteous, but came to those who are seen to be able to be righteous.
Amen. Kwa hiyo ibada ya Holy Communion atashiriki yeyote atakayekiri jina la Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
After the Holy Communion, will be taken by anyone that will confirm Jesus Christ to be the Savior of his life.
Kwa kabla ya ibada ya Holy Communion tutafanya kwanza ibada ya toba, toba ya kweli,
Before the service of the Holy Communion, we will have a repentance service, a true repentance service,
na kuongozwa watu wote sala ya toba.
that will lead all people to repentance service, and then will lead to the Holy Communion service.
Alafu tutaingia kwenye ibada ya Holy Communion. Na naamini baada ya kushiriki hiyo damu ya Yesu,
And I believe after taking part of the Holy Communion service,
maisha yako yatabadilika.
your life will be changed.
Na pia nataka niwe na package chache za wale ambao wana wagonjwa mahospitalini.
And I need us to have a package, few package of those who have sick people in the hospitals.
Hiyo siku wagonjwa wote tutawashirikisha meza ya Bwana kupitia damu ya Yesu waponywe.
On that day, all sick people will take part of the Holy Communion and will be healed.
Lakini wale ambao tutakuwa na wagonjwa hospitalini na wako online, nitafanya package ya damu ya Yesu na watumishi wa Mungu hiyo wiki yote kuanzia tarehe 1, tarehe 2 baada ya kumaliza program ya ibada ya mzaliwa wa kwanza.
And those who have sick people online, I will make a package of the blood of Jesus and servants of that week from first.
Tarehe 2 itakuwa Jumatano. Watumishi wa Mungu wataanza kupita kushirikisha wagonjwa mahospitalini damu ya Yesu na wengi wataponywa.
Men of God will go around hospitals to commune people with holy blood of Jesus and will be healed.
Mahospitalini na majumbani.
In hospitals and homes.
Nyumba yoyote ambayo utakuwa umerejista una mgonjwa ndani ya Dar es Salaam, wiki hiyo itafanyika operation ya watumishi wa Mungu wanaenda kushirikisha wagonjwa meza ya Bwana na kuongoza sala ya toba.
Any home that will be registered of sick man, that week there will be an operation of the apostles to commune people of the blood of Jesus and service of repentance.
Yule ambaye Bwana bado anamhitaji aishi ataishi. Yule ambaye Bwana anamhitaji aende akalale kifuani mwake ataondoka akiwa amepokea damu ya Yesu na ameponywa na ataenda mbinguni.
That who gets life from God will live. And those who are supposed to go will go to join with Jesus. But after receiving the blood of Jesus, and will go to heaven.
Haleluya. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya ibada ya tarehe 30.
Put your hands together for 30th service.
Kwa hiyo natangaza ibada maalum ya ukombozi wa familia tarehe 30.
I announce,
Bwana akubariki, damu ya Yesu ikufunike katika jina la Yesu Kristo.
God bless you. The blood of Jesus cover you in the name of Jesus Christ.
Amen. Thank you.
Amen.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.